Mpenzi mtazamaji wa Rance Online TV, nipende kukaribisha kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha IFAHAMU Sheria. Wiki iliyopita tuliangalia juu ya historia fupi ya sheria ya ndoa, lakini tuliangalia kwa ufupi sana juu ya dhana ya ndoa. Siku ya leo tutaendelea na mwendelezo wa dhana ya ndoa. Karibu. Dhana ya ndoa imeelezewa vizuri kwenye kifungu cha 160 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Ziko sifa kuu tatu za mtu kuwa kwenye dhana ya ndoa. Namba moja, lazima mtu huyo awe amefikisha umri wa kufunga ndoa. Lakini namba mbili, lazima mtu ambaye anahitajika kuwa kwenye dhana ya ndoa awe na tunasema sifa kutoka kwa jamii ya kwamba huyu mtu anayo sifa ya kuitwa mwanandoa. Yaani jamii ikimwangalia au ikiwaangalia hawa watu wanaoishi katika unyumba, basi iweze kujua kwamba hawa watu ni wanandoa. Kwa Kiingereza tunasema reputation from neighbors, ya kwamba wao ni wanandoa. Lakini namba tatu, lazima hawa watu wao wametimiza miaka miwili na kuendelea katika mahusiano yao. Kwa hiyo dhana ya ndoa ni hali ambayo watu wawili wanaishi kinyumba kama wanandoa, lakini bado hawajafunga ndoa. Kwa hiyo wanakuwa na sifa za kuwa wanandoa, lakini hawajafunga ndoa. Sasa ili sheria iweze kuwatambua kama wana sifa ya dhana ya ndoa, lazima wawe na sifa tajwa nilizoziorodhesha hapo kwamba wawe wameishi kinyumba miaka miwili na zaidi, wao wamefikisha umri wa kufunga ndoa. Lakini namba tatu, lazima wawe na wamefikisha tunasema wamepata sifa kwa jamii ya kwamba wao ni wanandoa, kwamba tukiwauliza wanajamii wawatambue kama wao ni wanandoa, yani reputation from neighbors. Tunaweza tukajiuliza swali, je, kwa mfano kama mtu alikuwa ameoa mke wake alafu baadaye akakutana na msichana mwingine mzuri akampenda, alafu hakufunga ndoa na yule msichana wakakaa naye kinyumba, je, yule msichana atakuwa na sifa ya kuwa kwenye dhana ya ndoa kama wametimiza hizi sifa nilizozitaja hapa? Katika kujibu maswali kama hayo, lazima ujiulize, je, yule mwanamume aliyekuwa amefunga ndoa, ile ndoa yake ya kwanza alikuwa amefunga ndoa ya namna gani? Kama ni ndoa ya Kikristo, ndoa ya Kikristo sheria inaelekeza kwamba ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja tu. Kwa hiyo kama ni ndoa ya Kikristo, hivyo ndoa haya mahusiano ya pili yatakuwa ni batili. Lakini kama ni ndoa ya Kiislamu, yale mahusiano ya pili yatakuwa ni halali. Lakini kama ni ndoa ya kimila pia yatakuwa ni halali. Lakini yatakuwa ni halali tu kama endapo yule mwanaume wakati wakifunga ndoa ile ya kwanza alikubali kwamba ataendeleza kuoa mke mwingine, yani mke zaidi ya mmoja. Ukiwa umekwisha kujua juu ya dhana ya ndoa, ungependa kufahamu kuhusu hali ya watoto, kwamba watoto ambao wamezaliwa kwenye dhana ya ndoa, je, hali yao kisheria ni ipi? Dhana ya ndoa si ndoa, ila ni dhana. Kwa hiyo kwa sababu ni dhana ya ndoa, kumekuwa na mkanganyiko mkubwa katika kuelezea hali ya watoto. Kuna wengine wanasema si halali na kuna wengine wanasema ni halali. Mkanganyiko huu mkubwa umeonekana kwenye kesi mbalimbali ambazo zimeamuliwa na Mahakama Kuu na mahakama za rufani, wakijaribu kuelezea watoto waliozaliwa kwenye dhana ya ndoa, je, ni halali au sio halali? Wako majaji kwenye Mahakama Kuu na mahakama za rufani wamesema kwamba watoto ambao wamezaliwa kwenye dhana ya ndoa na ile dhana ya ndoa ikabatilishwa, basi wale watoto sio halali. Na wengine wakasema hapana, watoto wote ni halali. Kwa hiyo katika mkanganyiko huo nataka nikuweke sawa kwamba sheria inasemaje katika hilo. Katika hilo kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana wa sheria za kimila, sheria za kidini na sheria za nchi. Sheria za kimila hapo awali hata sasa zilikuwa zinaelekeza kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, huyo mtoto ni haramu. Na sheria za kidini, yani sheria za Kiislamu ambazo tunazitumia, Katika sheria zetu za ndoa na zenyewe zinaelekeza hivyo hivyo ya kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni mtoto haramu. Lakini sheria za nchi, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 5 kinasema kwamba mtoto hatakiwi kutengwa au kubaguliwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo kumeonekana mkanganyiko mkubwa sana baina ya sheria za kimila, sheria za kidini na sheria zetu za nchi. Mkanganyiko huu umesababisha kuwa na maamuzi mbalimbali ya mahakama. Maamuzi mengine yamekuwa na influence au yamehamasishwa na masuala ya kimila, mengine yamekuwa yamehamasishwa na kidini, na mengine ni majaji ambao wa masuala ya haki za binadamu na wenyewe wamekuwa wakihamasisha sana katika kuweka usawa na nini. Lakini hivi karibuni mahakama ilikuja kuweka sawa kabisa, kuweka sawa juu ya hali ya mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Hivi sasa sheria imeweka wazi na mahakama imekuja kutoa msimamo wake kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa ni mtoto halali. Kwa kunukuu kwa ufupi, mahakama ilisema hivi: kitanda hakiwezi kuzaa haramu. Hivyo basi watoto wote waliozaliwa nje ya ndoa na watoto waliozaliwa ndani ya ndoa wana sifa sawa. Juma lijalo tutakuja kuangalia juu ya mgawanyo wa mali. Tutakuja kuangalia mgawanyo wa mali kwa watu ambao wapo kwenye dhana ya ndoa. Lakini pia tutajaribu kukutofautishia namna gani ambayo dhana ya ndoa inatofautiana na aina nyingine za mahusiano ambazo sio ndoa, mfano boyfriend na girlfriend, lakini pia mfano watu ambao ni mahawara na kadhalika. Hivyo nipende kukaribisha tena katika kipindi kijacho siku ya Alhamisi saa 12 jioni. Karibu sana.